Baada ya Diamond Platnumz kulalamika katika kampuni ya Ziki ambayo inasemekana kuzuia wimbo wa Kibango, wimbo wa Lavalava ambao wamemshirikisha humo ndani bosi wake Diamond Platnumz. Sasa Ziki wamejibu hiyo barua ndefu kabisa wakitoa maelekezo kwamba kina Diamond Platnumz ndo wanakiuka kwa sababu nyimbo ilibidi iwasilishwe siku 21 kabla ya ngoma hiyo kutoka. Sasa maelezo yametolewa mengi na Ziki wamejieleza vizuri na kwamba hawajambania mtu nyimbo yake yoyote. Sasa Baba Levo kama ambavyo unamjua ni shabiki kindakindaki wa Diamond Platnumz. Ameandika, nimesoma barua ya Ziki, ina utoto mwingi sana, ni barua kandamizi kwa 100%. Naomba serikali ituepushe na hizi kampuni kandamizi. Alafu akaja kusindikiza na caption akaandika, wanapaswa kutambua mwanamuziki anaweza kuachia wimbo kuendana na tukio lililopo kwa muda huo, yani trendi. Mfano, kuna msiba, utamwambiaje Peter Msechu asubiri mwezi kuachia wimbo wa marehemu wakati anatakiwa kuendana na hali iliyopo kwa sasa akaimbe msibani? Ehe, alafu akamtagi Simama Lukuga, Lukuga ambaye ni Diamond Platnumz. Komenti zikawa ni za vicheko sana kwa Baba Levo, kwa nini amemtumia Peter Msechu? Namuona DJ Yalungu ameandika, mbona umemtolea mfano Peter Msechu? Yule naisi anaandaa hata kabla hujafa, huenda tayari alishaandaa wimbo wako. Kaka anamtania kwamba yawezekana wimbo wa Baba Levo utakuwa umeandaliwa na Peter Msechu. Mtu mwingine ameandika akilalamika Konde anaonekana anadeka. Mtu mwingine ameandika iko clear kabisa, tatizo nyinyi wasanii ndio mnasumbua. Sasa Baba Levo ameona aingilie kati kwa sababu Diamond Platnumz anasema ni mzazi wake, ni baba yake. Sasa amesema kwamba hiyo barua ya Ziki ni ufisadi mtupu, yani na utoto mwingi. Sasa mimi ni Latifa Leonard Kita, pia wasanii wanaweza wakatuambia pengine Ziki ina wasumbua kiasi gani, kwa sababu huyu si mtu wa kwanza kulalamika. Diamond Platnumz sio mtu wa kwanza kulalamika. Tumechangamka, I'm out.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.